Ukarabati wa barabara ya Kawawa unaoendelea mkoani Dar es Salaam umekuwa na matarajio makubwa kwa wananchi wanaotumia barabara hiyo, ambapo awali ilikuwa ni kero kubwa kutokana na msongamano wa magari ambao ulikuwa unachelewesha watu kwenye shughuli zao. Licha ya ujenzi huo unaoendelea ambao unatarajiwa kukamilika mwezi wa 3 mwakani ili kuwaletea ahueni wananchi, lakini baadhi yao wanasema kuwa kwa sasa wapo kwenye usumbufu mkubwa kutokana na uharibifu wa miundombinu na msongamano mkubwa, na kuomba mkandarasi kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo.
Hii barabara mwanzo ilikuwa inasababisha foleni kubwa, lakini kwa sasa hivi baada ya ukarabati naona kidogo mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana watu Magomeni kwa hili linaloendelea. Miundombinu ndio inafanya mambo yaende kwa haraka sana. Bila miundombinu mambo yanachelewa sana. Kwa hiyo hili ni jambo moja jema sana na tunashukuru sana kwa hili.
Mtu unaweza ukaenda Temeke ukatumia hata masaa mawili hujafika bado. Foleni, barabara mbovu, kama hivi wamechimba hivi, wanaweza wamechimba hivi toka wiki iliyoisha, sijui hivi wamechimba hivi. Kila siku wanaongeza kuichimba tu, yani hatuoni mafanikio yoyote. Mimi nawashauri wafanye haraka haraka ujenzi kidogo, wachangamke, kwa sababu ujenzi wanafanya kazi ikifika saa 9 saa 10 wamemaliza, wanapaki maduda na nili wachangamke, waibe hata muda, hata ikifika saa 1 saa 2 kidogo unaweza kasogea sogea baada ya miezi miwili mitatu hapo mbele ikawa ishaisha, lakini hivi wanavyofanya wao unaweza tukakaa hata miaka miwili bado hii barabara.
Maendeleo yake ni mazuri, sema changamoto zipo nyingi. Kuna kama hizi mvua, alafu population ya Dar es Salaam unajua magari ni mengi. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu mnashindwa kufumua kwa ajili ya kuendelea na kazi, mnasitisha kidogo, mnaruka, mnaenda sehemu nyingine. Mapokeo yapo tofauti, kila mmoja na jinsi anavyoelewa. Kuna watu wanaelewa kwamba barabara zinavyoendelea kujengwa kuna miundombinu inaharibika, kuna miundombinu mingine inaendelea. So kwenye hizo changamoto kuna watu wanalalamika, kuna wengine hawalalamiki, lakini kulalamika kwao sio sababu ya sisi kusimamisha kazi. Tunaendelea na kazi zetu.